Bima Pub, urahisi wa maisha.
Bwana ndugu yangu, pole sana.
Asante.
Sawa, majina yako lakini nafasi yako sehemu hii.
Kwa jina maarufu nimezoeleka kwa Michael, ni mfanyakazi wa ASLAY Mihogo. Yaani sijui niongeaje kikweli, sababu nimefika sasa hivi asubuhi hii nimepigiwa tu simu kwamba mabanda manne yameungua. Sasa sijui ni nini iliyosababisha, maanake tulikuwa tujui na tumeacha salama mwisho jana. Sasa sijui maana da nashindwa hata kuongea kwa sababu nikiangalia tu mazingira yenyewe ana imekuwa ni hatari, imekuwa yani hatari kabisa.
Sawa. Jana wakati mnafunga labda biashara mlifunga majira gani, na kwa kawaida mkifunga biashara mnaiacha katika utaratibu gani labda wa kiusalama?
Kiusalama tunafunga saa 6 na tukishafunga saa 6 huwa tunahakikisha kwamba magesi yanakuwa yatoi gesi, yani yanafungwa kabisa. Tunaacha vitu kiwa salama, gesi tunafunga, tunamaliza hesabu zote tushapiga, ndo kila mtu anaweza kuondoka na ofisi zinafungwa vizuri kabisa.
Sawa. Mali kiasi gani mliiacha jana wakati mnaondoka kwa haraka haraka?
Na
Mali kiasi gani mliiacha jana kwa haraka haraka labda wakati mnaondoka?
ani mali ya kivipi?
Mali kwa maana ya bidhaa labda ambazo mliziacha, vitu gani ambavyo unavikumbuka kwa kawaida ni vipo, labda kama kuna fedha ambazo zilibaki.
Yaani kiukweli kwa sababu tumeacha vitu vingi sana kama sisi hapa ASLAY Mihogo, yaani tulilemba sana kwa sababu ya Christmas. Afu tulitegemea kwamba ni leo ndo tufanye kazi. Yaani tulitumia hela nyingi sana. Sasa ndio maana hii asubuhi tu nimefika hivi naona tu mazingira yote mashine za miwa. Yaani si sehemu 8 au 9. Hali mitungi ni mingi na mashine za miwa zinakuwaga mashine mbili. Mashine ziko mbili ambayo ni hii hapa na ile pale, na zote zimeungua zile pale mbili.
Sawa. Labda samaki, kwa sababu tumesikia kuna friji ambayo ilikuwa iko na samaki, labda mzigo wa mwisho ambao mliuingiza labda ulikuwa kama ni wa kiasi gani?
Yaani samaki kiukweli ni wengi, hata 700 800 walikuwa jana. Na samaki majiko yako mawili kwa sababu tunatumia jiko la huku na huku, ofisi zetu ziko mbili. Huku kuna jaga samaki kama 300 au 800, kule wanajaa pia samaki. Kwa hiyo ni samaki ni wengi, yani ni
Kwa makadirio ya haraka wanaweza wakawa labda ni kiasi gani
hata 100, 300, 300, yani wanafika hata samaki hata kwenye 800 800 wote, kwa sababu ni wengi sana wanakuwa.
thamani yao halisi ya bei, labda kwa ujumla wao?
Bei nyingi sana brother, bei nyingi. Kwa sababu samaki mmoja ni 30,000, yani bei nyingi. Sasa piga 30,000 mara 800 mara sehemu moja, maana ni mafriji ni makubwa ambao wanaingiaga samaki na asubuhi huwa wanaletwa, wengine wanakujaga usiku, kama jana aliingiaga usiku kwa sababu ya leo sikukuu. Kwa hiyo ni yani hasara bosi. Shinda kuelewa.
30 mara 800 tunazungumzia zaidi ya milioni 24 bila shaka.
Yani na hiyo ni sehemu moja kwa sababu majiko yani mafriji hapo mawili huku na kule tunajazage samaki wote. Ndio hivyo.
Labda sasa hatua za awali za kuhakikisha leo mnaendelea na biashara katika eneo hili zimekaaje?
Ya, mimi kwa sababu basi ndo nafika sasa hivi asubuhi sijajua. Sababu naona bado kabisa ni hata vitu yani sielewi tunaanza wapi yani, kwa sababu naona bado kabisa. Siwezi jua yani wanaanza wapi mradi nini. Naona leo da sitakuwaje, nimwachie Mungu tu.
Sawa, tumepata nafasi ya kuzungumza hapa na kamanda wa polisi lakini pia DC. Na miongoni mwa vitu ambavyo wameeleza ni mapema kujua thamani ya moja kwa moja ya vitu vyote ambavyo vimeteketea, lakini pia wameunda tume ya kuhakikisha wanafanya uchunguzi Ikiwemo kuhakikisha kama hakuna hujuma zozote. Mi natamani kwa kifupi uzungumze, unahisi hujuma katika kipindi hiki labda cha sikukuu inaweza ikawa ni miongoni mwa hizo sababu za moto huu na vitu vingine kama?
Ukisemea labda kusema hujuma nashindwa kujua kwa sababu sisi hapa wote ni wafanya biashara. Sasa siwezi jua nani au huyu kafanya hivi kwa sababu sijui jana tuliacha salama, sijui wengine labda waliobaki, mimi nakuwa nishafika nyumbani, siwezi jua ni nani. Kwa hiyo naweza labda nikasema hivi kumbe sio, sijui kiukweli.
Shukrani.
Asante.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.